Tunaambiwa serikali imeanza kuchukua tahadhari ya mvua zilizoanza kunyesha mwezi huu kwa kubomoa nyumba na kuondoa watu wote wanaoishi mabondeni ili kuepusha maafa yanayoweza kujitokeza. Na zoezi hili linafanywa kwa usimamizi wa hifadhi wa mazingira ya NEMC na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Pengine McDonald Moleli yeye yuko kule Dar es Salaam na ameitazama kwa undani taarifa hii, na huu ni wasaa pia sisi kuita.
Hapa ni sehemu mojawapo katika bonde la Msimbazi, eneo ambalo husababisha maafa pindi mvua zinapoanza kunyesha katika jiji la Dar es Salaam. Lakini bado watu wanaendelea kuishi bila kuogopa tahadhari inayotolewa na mamlaka ya hali ya hewa juu ya mvua zilizoanza kunyesha. Ubomoaji wa nyumba katika eneo hili umeanza rasmi na unatarajiwa kufanyika kwa muda wa mwezi mzima ili kuhakikisha hakuna mtu anaendelea kuishi katika maeneo hayo. Mwanasheria mwandamizi wa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira, Manchare Heche, anazungumzia madhara ya watu kufanya makazi na kufanya shughuli za kibinadamu katika eneo hilo.
Ukweli ni kwamba eneo hili halifai. Ukweli ni kwamba watu wamekuwa wanakufa humu kila mwaka na kila wakati, na ndio serikali inataka kuzuia hiyo. Na kuzuia maana yake ni kwamba watu hawa warudi kwenye viwanja walivyopewa Mabwepande, wanavyo viwanja. Baada ya kurudi pale, waendeshe makazi yao kwenye maeneo ambayo yametengwa maalum kwa ajili ya shughuli hizo.
Kwa upande wa wakazi waliobomolewa nyumba zao na wengine sehemu zao za biashara, walikuwa na haya ya kusema.
Namwomba mkuu wa mkoa, kwa nini anajificha? Kwa nini asituambie ukweli kwamba viwanja vimeisha au inakuwaje? Lakini amejificha, anasema sisi tumekataa viwanja. Ni kweli mtu utakataa kwenye mahali hatarishi, ukataa ung'ang'anie humo? Mna nini humo?
Eh? Ataenda wapi sasa hivi hapa alipokuwepo sasa hivi? Ana sehemu ya kwenda sasa hivi, ana sehemu ya kwenda sehemu yoyote. Kama unavyomuona bwanake pale anavyohangaika sasa hivi kwenye maisha yale. Anaenda wapi sasa hivi hapo alipo sasa hivi? Ana sehemu ya kwenda kuvaa nguo, ana sehemu ya kwenda kubadilisha nguo hapo alipo sasa hivi. Umeona? Hapa yeye hatujapewa taarifa yoyote ya kubomolewa bondeni wala nini. Lazima roho mume ya kufanyaje ya kulia.
Kazi ya kubomoa inaendelea katika sehemu 150 jijini Dar es Salaam kwa muda wa mwezi mzima ili kuondokana na maafa yanayoweza kujitokeza wakati wa mvua zinazonyesha. McDonald Molel Mase, Star TV, Dar es Salaam.